Niseme tu huu ni kati ya mradi ya utambuzi wa wajasiriamali na mafundi bora kabisa ambao naamini utasaidia katika kupata kanzi data ya idadi ya mafundi tulionao, lakini vile vile itasaidia pia kuweka mifumo mizuri ya uwezeshaji, kwa sababu kupitia programu hii naona kabisa ya kwamba kuna utaratibu mzuri wa kumtambua na kumwezesha mtu aweze kufikia malengo. Kuna sisi kama serikali tunaunga mkono jitihada hizi kwa sababu kwa namna moja ama nyingine pia ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu yetu, hasa katika uwezeshaji wa kundi hili ambao lipo katika sekta rasmi. Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba mradi huu sasa umefika hapa katika mkoa wa Dodoma, na ninatumai kwamba wananchi wa mkoa wa Dodoma watajitokeza kwa wingi sana kuja kujisajili na kutambuliwa, lakini na kupata fursa zitokanazo na usajili wao, na ambao pia ni sehemu ya kutengeneza ajira hasa katika kundi kubwa la vijana ambao tunaamini kabisa kwa kupitia ufundi huu ambao wanao na wakipata usajili na wakawezeshwa, ni rahisi kujiajiri na kuajiri vijana wengine. Watu wengi huwa wanapenda sana, watu wanasema ile utomaso, yani mpaka aone fulani amefanikiwa ndo na yeye aende. Lakini nataka nitoe rai tu kwa wasanii wote, lakini na mafundi wote kuiona hii kama ni fursa pekee, wajitokeze kwa wingi, washiriki, wajiunge, na ili iweze kuwasaidia katika kutatua changamoto zao mbalimbali, hasa ile upatikanaji wa mikopo na mitaji ambao naamini ndio changamoto kubwa ambayo inawakabili mafundi wengi. Lakini kupitia mradi huu utaratibu umewekwa mzuri, unaona kabisa kwamba mtu akisajiliwa hapa pia anasaidiwa namna kuyafikia masoko kwa bidhaa zake, lakini vile vile na kuwezeshwa.
Lengo kubwa la kuja kufanya hii semina kwanza ni kujitambulisha sisi kama mradi, kwa sababu hapa Dodoma yupo balozi wa mradi wa TASIP. Kwa lengo la kuja hapa kwanza ni kujitambulisha sisi kama waratibu na viongozi wa huu mradi kwa hapa mkoani Dodoma. Lakini la pili ni kuelezea mradi kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma ambao wamejitokeza hapa ili wafahamu mradi na malengo ya sisi tunachokifanya na faida za mradi hapa Dodoma. Kwa watu wengi kutokuwa na imani kwa sababu wanasema wamekuwa wakijihusisha na miradi kama hii lakini wamekuwa wakipata hawapati manufaa. Lakini sisi kama sisi tunajaribu kuwaaminisha kwamba kwanza watambue huu ni mradi ambao unahusisha serikali. Mlezi huu mradi ni Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Peter Kayanza Pinda, lakini pia uko chini ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA na Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo. Kwa ni mradi ambao tayari ni wa serikali, kwa waamini hivyo kwamba hauna shida, na bahati nzuri wengi ambao tumekuwa tukiwasajili na hata tukiwaelewesha wako comfortable na wameshaanza kupata manufaa. Nne, tuko Dar es Salaam, tuko Pwani, tuko Morogoro, tuko Mtwara, tuko Arusha na hapa Dodoma. Step inayofuata sasa hapa ni kwenda mikoa mingine ambao haijafikia. Hii mikoa mingine niliyokutajia ambao sisi kama mradi hatujafika, kuna mabalozi wetu tayari ambao ni wawakilishi washaanza kufanya. Hata hivi leo tumekuja Dodoma, tayari kuna mwakilishi wetu ambao ni balozi wa mkoa wa Dodoma ameshaanza kufanya hiyo kazi kuwasajili. Kwa sisi tu kama viongozi tumekuja tu kule kuhamasisha basi, lakini tayari kazi inaendelea hapa Dodoma. Wasanii ambao hawajapata fursa, naomba tu wajitokeze kwa wingi ili waweze kusajiliwa. Wajitokeze kwa wingi waweze kusajiliwa. Hii ni fursa, tunaamini ni fursa pekee ya wao kutambulika na waweza kupata manufaa ya mradi zima. Hata hao ambao wako nje, mfano Dodoma hapa kuna watu wanajua wako huko nje ya mji wa Dodoma, mabalozi wetu wapo, watafikiwa.
Wa Sanaa za Ufundi Tanzania ambao wanasema TASIFU kwa kifupi, ni mradi ambao umekuja kwa wakati na ni fursa muhimu sana kwa wasanii wetu kwa mantiki ya kupanua wigo wa masoko ya kazi zao, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wanajengewa uwezo. Uwezo utajengwa kwa mazingira ya mafunzo ya kuboresha kazi zao, lakini vile vile mradi huu unawapa fursa wenyewe kukopesheka ili kuanza kuendesha shughuli zao ipasavyo. Kwa hiyo ni fursa ambayo kwa kweli kwa wasanii ambao wako katika jiji la Dodoma tungeomba wauchangamkie na kuhakikisha kwamba wanapata nyenzo za utendaji wa kazi kulingana na azma ya serikali ya kurasimisha shughuli za sanaa na kuifanya kuwa ni chanzo cha kuaminika cha ajira na hivyo kupunguza tatizo la ajira na umaskini. Kwa jiji la Dodoma ambao liko ndani ya wilaya ya Dodoma vile vile ambayo ina tarafa zipatazo 4 na kata zisizopungua 41, tutahakikisha kwamba tunatumia watu wetu ambao wako katika ngazi za kuanzia kijiji hadi ngazi ya tarafa kuwafikia walengwa, kwa sababu tunaamini kwamba tuna wasanii wengi sana wa sanaa za ufundi kwa kategoria zake zote, na hawa walioko ndani ni miongoni tu wa wale ambao Ambao tumeweza kuwafikia kwa siku ya leo. Kwa hiyo sasa saizi ndo ni mwanzo ambao utatuwezesha sasa kuwafikia mpaka kule walipo kitongoji, mitaa na kadhalika, ili kuhakikisha wote wananufaika na hii fursa muhimu ambayo itawajengea uwezo na kuwawezesha wenyewe kunufaika kutokana na kazi zao. Hadi tumeupokea katika mtazamo chanya sana. Ni mtazamo chanya kwa sababu kwanza unasaidia kusupplement kile ambacho serikali inakifanya kupitia Baraza la Sanaa, ofisi za utamaduni ngazi ya mkoa na wilaya, lakini vile vile unatekeleza manifesto ya Chama. Chama cha Mapinduzi katika ilani yake ya uchaguzi mwaka tunaoendelea nayo hivi sasa imetamka wazi kwamba ina azma ya na itaielekeza serikali zake kuhakikisha kwamba inawatambua wasanii na kurasimisha kazi zao. Sasa huu mradi unatusaidia kwa kiasi kikubwa kutambua wasanii wa kategoria mojawapo ya sanaa za ufundi, ambapo serikali bado tunaendelea kutambua wasanii wa kategoria zingine pamoja na hawa sanaa za ufundi. Kwa hiyo ni mradi ambao kwa kweli wenye manufaa makubwa sana, sio kwa wasanii tu, lakini vile vile katika kwa ngazi ya serikali ambayo ina azma ya kuhakikisha kwamba wasanii wote tunawatambua, tunakuwa na kanzidata na mifumo yao ni mizuri hawa nani huu mradi kwamba itaunganishwa na mifumo ya kiserikali. Kwa hiyo sisi kupitia wao tunaweza vile vile tukapata kwenye database yetu kwamba tuna wasanii wangapi na wana mahitaji gani na wanapatikana wapi. Sanaa ufundi Dodoma hapa mjini zinafanyika nyingi sana. Kuna wafinyanzi, kuna wachoraji, kuna wasusi, kuna mafundi cherehani ambao ni wenyewe tunasema kama ni wabunifu wana mitindo kwa upande wa mavazi. Lakini kuna wakerezaji, kuna watu ambao wanatengeneza bidhaa za mbao na kuzikereza. Kuna ufundi pale, kuna sanaa inaonekana pale. Lakini vile vile kuna wale ambao wanatengeneza vinyago vya aina mbalimbali ambavyo vinauzwa na aina nyingine nyingi za sanaa za ufundi. Wapiga picha tunao hapa. Kama wasusi wenyewe nimeshazungumza, mafundi cherehani nimezungumza, na wapambaji na kadhalika, wako wengi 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 ambao wanafanya kazi za sanaa za ufundi.
Ukifika wakati wa kukadiriwa tunapata shida sana. Sasa kama nyie na sisi tunatamani sana kulipa kodi. Sasa mtatusaidiaje wakati wa kulipa kodi ili tusipate usumbufu? Kwa sababu saa zingine ukifika wanakuambia mwaka huu utalipa labda 180,000, wakati mimi uwezo wangu wa kulipa ili nilipe kodi sahihi ni 150,000.